KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kumekuwa na maswali mengi sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia msanii kutokea nchini Tanzania, namzungumzia GIGY Money pamoja na influencer huyu namzungumzia Chief Goodlove, wakihoji aidha hawa watu huenda wakawa wapo kwenye mahusiano na vitu kama hizo. Tuliona kwamba kwa mara ya kwanza Chief aliweza kumwalika GIGY Money kwenda nchini Kenya, Nairobi, lakini pia hii ni mara yake ya pili kuweza kumwalika tena GIGY Money kutoka Tanzania kwenda Kenya kwa ajili ya kuweza kufanya naye podcast ambayo alikuwa anaifanya, umeelewa? Sasa watu wengi wamekuwa wakihoji huu ukaribu wa Chief pamoja na Gigi, huenda wakawa hapo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, na watu wengi wakisema kwamba wakijaribu kucomment kupitia kwenye hii post kwenye page ya Chief wakisema kwamba hawamwamini Chief kama huenda akawa atakuwa amemwacha GIGY Money, lazima atakuwa ametembea naye na vitu kama hizo. Mtazamo wa mashabiki umekuwa ni mengi sana, ni kila mtu anazungumza ya kwake ambayo anayazungumza. Sasa na wewe nitakuwekea hii video ambayo inaonyesha ukaribu wao, namna wanavyozungumza na nini, alafu uniambie wewe unahisi hawa watu ukiangalia hiyo video na unahisi kwamba watakuwa na mahusiano kwa namna moja ama nyingine, ama ni story tu za mitandaoni na vitu kama hizo, si ndio? Hebu angalia alafu niambie mtazamo wako ni upi. Chao.
Kapo na kuna nini? Unaperuzi habari za leo?
Nilikuwa naangalia comment za wananchi wanasema
Za nani ndio vileto?
Wanasema kwa nini umlete Gigi Nairobi?
Sasa kwa watu dada zao? Sisi dada yako.
Eti wengine wanasema unakubalije mwanamke mrembo kama yule kumfanya awe dada?
Si ndio maana familia zao wamezaa watu wafupi, hawajazaa watu warembo. Kuna familia unaona kabisa hii familia watu weusi. Kwa hiyo ukiona tu kama sisi tumezaliwa na watu kama wanahisi tu ni ngono, ni ngono, ni majamiiano. Kuna vitu havijamiiki jamani. Watu kujamiana na chifu.
Haogopi.
Wewe si ndio ukang'ang'ania getini. Mimi sitaki tajiri, yani nimenipata trauma. Mwanze kujifanya naumwa moyo, nimelazwa kisa tu mtu akupenda.
Nyama ila kweli tamu. Kuna wengine wametuma message, umempandisha ndege Gigi, nikasema jamani.
Kwa hiyo ibidi nipandishe ungo Gigi.
Unaona?
Ilibidi nipande ungo na fagio Gigi au
Alafu wanaweza wakahisi hii ni ya zamani.
hivi
Kwani hawajui kama uko Nairobi leo?
Kiukweli wanajua, lakini sijaji expose sasa. No, kwa tuwepo. Tajiri kwa busy sana. Yaani mimi mtu anakuinvite na kumuona ngumu. Siwapelisha Tanzania zangu, niko Kenya nimeshika uma na kijiko. Right left.
Mimi nakosa na lia yangu mkono.
Wewe hata yani baba hata ukila kama mbwa wewe tu ushavuka dia. Na enjoy hivyo hivyo. Sisi sasa tunatafuta trend huko kwa shina na milioni magesi. Mama. Kwanza mwenyewe nateseka hatari sio.
Na nini?
Na nini hujui?
Na unaweza nauma?
Ah, nilikuwa na jiblandi kidogo.
Sema na plan.
Blandi naweza kujikuta tumbo halina kioo baba. Blandi imenishinda.
Na wewe.
Ipige kama konyagi.
Piga. Ah, umemaliza.
Inatosha. Sasa ile technique.
Au tu.
Kama ndugu zako wana tafuta mwenyewe ujipenyeze, undugu siku hizi unanunulika.
Ala.
Ogoni. Ukamjia. Ah, wewe ndo kalima style.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.